Wenu Boss Queen, jamani, wa baba leo nina wababa. Wababa mmekisiri uchafu, badilikeni kwanza. Naanza na hizo boksa zenu. Mwanaume boksa haitamaniki. Mwanaume si ndo unabeba zege huko Kariakoo, basi boksa kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi unayo mwilini boksa, boksa nyeusi mpaka inanata. Mwanaume hata kama una hela, lakini pia uwe na usafi. Na ndio maana wanawake wengi wanadanganyika. Mwanaume unamkuta zingine hela hana, lakini maridadi, mwanaume msafi, mwanaume ng'ari ng'ari, mwanamke atakosa kuchanganyikiwa. Wanawake wanachanganyikiwa na wanaume wasafi, unamvutia eh? Mwanaume usafi, nywele kichwani hazieleweki. Unaamka asubuhi ukumbuke hata kuchana, ukiangalia kucha zako ndio balaa balaa balaa. Jamani wanaume, kiatu kikivua watu hawakai nzi tu kulikoni. Badilikeni jamani wanaume. Wanaume uchafu mmekisiri. Mwanaume meno hayaeleweki, akikuongelea tena we mdomo umeweka juu, kisa tena ndio ushakuwa singomaza, una shida na pesa yake, una jinsi, inabidi tu mwanamke uvumilie. Jamani, mnatupa shida masingomaza. Masingomaza wanapata shida na wanaume, uchafu mmezidi, ila wanavumilia tu, kuambia ukweli wanashindwa. Watoto wa 2000 wenye tamaa za hela wanapata shida na nyinyi wanaume wachafu, ila wanavumilia kwa sababu wana shida na hela. Wanaume wachafu. Mwanaume tena ndo kashapanda daladala katoka zake huko Kariakoo, sijui kubeba zege huko, basi kakaa tena kwa hapa alieleweke kwenye daladala, kainua hana habari. Mwanamke wako kama yeye hajui kukutunza wewe, basi we mwenyewe unatakiwa uwe maridadi. Umaridadi uficha umasikini. Siku ukioga maji ukipendeza, wanajua leo baba fulani kapokea mshahara. Ukivaa shati zuri mtaani watu wanajua baba fulani leo kapata hela kafanya kazi. Lakini kumbe unaweza ukawa upo maridadi ukawa smart, hata ukitoka nje mtu hawezi kujua kama una hela, kama una hela, umaridadi wako unakubeba. Lakini wanaume unamkuta kucha hizi, hata kukata kucha hawezi. Ndevu ndio mwingie kajaliwa ndevu, basi mtu tengeneza ndevu zako vizuri. Watoto hakika wanapenda kidevu, mtoto wa kiume kidevu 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 kweli kweli. Basi wewe tena midevu ndio umeiacha chachama. Basi tena saa zingine unabeba mizigo huko Ilala, sijui Kariakoo, sijui unabeba zege, sijui wapi Chanika huko kwenye saiti. Baba wewe ukitoka na huko wewe na nguo zako chafu kika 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 kwenye daladala wewe mpaka nyumbani, unawapa wenzio shida. Kwa hivi umelipwa 10,000 au 5,000 unashindwa kubalance hata shilingi 500 ukalitafuta bafu ukaoga ukabadilisha nguo. Mtu asijue umetoka kufanya kazi gani, asijue umetoka kufanya nini, kwa sababu kuna watu wengine tunaishi nao mtaani, humjui kazi anayofanya. Sasa zingine yuko zake Ilala huko anabeba mizigo yake, mtu anabeba zege, lakini humjui kazi anayofanya. Anatoka kapendeza na anarudi kapendeza. Lakini wanaume ndio mnaongoza kwa uchafu. Wanaume ni wachafu jamani, sijapata kuona mwanaume tena ndo kashakwambia twende getoni, getoni kwangu nyinyi msiokuwa na wanawake. Mtu ushafika kwenye geto la huyo bwana dada, usiku hulali, usiku kucha wewe ukiamka kama ndo mwenzangu na mie mkorogo umekukolea, ukiamka asubuhi wewe una manundu mwili mzima, maalama kunguni. Vyumba vitamaniki kunguni, mtoto wa kiume umefuga kunguni, umefuga chawa ndani, hakueleweki. Wanaume usafi jamani. Mwanaume hata kama unaonga vipi, mwanamke hawezi kushtuka naye, kwanza anakudharau. Sijui mnanielewa jamani. Wanaume meno pigeni mswaki. Ushampata kidada kisista dume kipeleka nyumbani, basi kidada kinataka kijimalize malize, kikulambelambe, si kikufanyeje, uwe tena ndio unanuka jasho mwili mzima, uko chumvi tupu. Oh, kila siku utakuwa unabadilisha wanawake. Mwanamke yule ajui mahaba, mwanamke yule hivi, kumbe wewe mwenyewe mwanamke anashindwa hata kukugusa. Atakugusa wapi? Kila anapokugusa wewe utamaniki, kila anapokugusa wewe umeenea chumvi, jasho la kutwa nzima, huogi, hufanyi nini, chumba kichafu balaa. Mtoto wa kiume anasifiwa usafi, afu ndio pesa. Unaweza ukawa na pesa zako mchafu, ukawa huna thamani kwa mtoto wa kike. Kuna wale wanaume mahodari wenyewe kupika, hawana wanawake nyumbani, kazi yao kupika. Akishapika ile sufuria kaibwaga pale na sahani, vile vyombo mpaka vinageuka vya kijani, wadudu wanatoka kwenye zile sufuria. Labda akaja rafiki yake aliyekuwa kidogo msafi ndo Avistiri vile vyombo, aidha anavitoa anaenda kuvitupa. Kuna wengine wavivu wa kupika kabisa, foili za chips umo chini ya uvungu, usiseme na vichupa anavyonywea juisi na maji vimejaa ndani, utasema anaokota makopo. Foili za chips, au ukaenda kula chakula kwa mama ntilie, kapewa kikontena, kesho kirudishe, yeye akishakula kakitupa chini ya uvungu. Basi zile chupa anazonywea maji, kinachofuatia nini? Usiku tu mkojo umembana, anachukua ile ile chupa anazonywea maji, anazonywea juisi, anajaza mikojo chini ya uvungu. Jamani, mtakuja kudhalilika vibaya. Kuna kuumwa. Fua shuka zako kitandani, mtoto wa kiume wewe uliokuwa msela, eh? Kuna kuumwa jamani, unaumwa, watu wanakukimbilia, unatia aibu, mwisho unakufa kihoro, unawaza mazingira ndani kwako, unaondoka na pressure, umebebwa na ugonjwa wa homa, unaenda kupata na ugonjwa wa pressure kwa aibu ya chumba chako. Wanaume badilikeni. Wanaume wengi mnapenda kukojoa kwenye makopo. Basi asubuhi umekojoa kwenye ile kopo, kamwage kopo lako, hakuna. Ushakojoa wewe chini ya uvungu, ushakojoa chini ya uvungu, umekula chips zile foili chini ya uvungu, sio ukatupe. Mwanaume anasifiwa usafi na wala asifiwi maneno, kuonga kunafata. Nishaongea sana na nyinyi wanaume, kama wenye kunielewa mmenielewa. Ngoja nipoze koo. Dada yenu hapa Boss Queen,